Kuna amani huko, hebu tuitafute imani kanisani, ambapo kanisa Katoliki limekemea baadhi ya makanisa na viongozi wa kidini ambao wanaunga mkono baadhi ya wagombeaji katika kinyang'anyiro cha urais mkuu, uchaguzi mkuu kunradhi. Maaskofu hao wakiongozwa na askofu mkuu wa Nyeri Anthony Muheria wanasema kwamba kanisa linafaa kuwajibika katika kazi yake ya kutoa mwongozo kwa jamii na wala sio kutumika kama vyombo vya kufaidi watu binafsi katika siasa. Maaskofu hao wamesema hayo hapa Nairobi walipokutana na baraza la wahariri nchini. Mwanahabari wetu Martin Mwangi anatupa maelezo kwa kina.
And we shall go to our churches and persuade our people to elect His Excellency William Samoei Ruto as the fifth President of the Republic of Kenya. Our Deputy President to nominate Her Excellency the Governor Mumbi Waiguru as his running mate.
Ni taarifa hii ya shirikisho la dhehebu la kiinjilisti na makanisa ya kiasili nchini Kenya ambayo kanisa Katoliki halikubaliani nayo. Kwa mujibu wao, viongozi wa kanisa hawafai kuongozwa na maslahi ya kibinafsi katika shughuli za kuwapa mwelekeo washirika wao.
You can ask any Catholic bishop, hold him accountable. And we talk, and we will hold him accountable. I hold accountable every single priest in my archdiocese. Every single one. And I want you to hold me accountable for that. But I can't say that of a brother who is running a business in a church.
Askofu Muheria anasema kwamba ingawa kanisa Katoliki limekuwa katika mstari wa mbele kwa masuala ya uongozi wa nchi, litabaki kutopendelea upande wowote katika kinyang'anyiro cha kumtafuta rais atakayechukua usukani mwezi wa Agosti.
We will try to encourage a few more to come on board of this truth, but I cannot hold them accountable. I can only plead with them. So the line is very clear for us that we are not in favor of any side
Maaskofu hao wa Katoliki wameasihi makanisa mengine kujitenga na siasa na kutaka wanahabari kuhoji wagombeaji wote ili kuwasaidia Wakenya wapiga kura kufanya uamuzi wa hekima.
and of the media houses.
Katika mkutano na baraza la wahariri nchini KEG, kanisa Katoliki limehimiza wajibu wao wa kutoa mwelekeo wa maadili katika jamii, huku likitaka kushirikiana na wanahabari katika usambazaji wa ujumbe wa amani na ukweli.
We must also position ourselves as church to a position to be able to arbitrate. So we must build on trust and goodwill.
If the church you don't speak the truth, then nobody will.
Vyombo vya habari kwa upande wao vimeahidi kutafuta taarifa za kuaminika na kusimama na mambo yaliyo sahihi, kwani wanasiasa wengi wamelaumiwa kwa kupotosha ukweli ili kujinufaisha.
The context in which the elections 2022 is happening is one that requires that both of us, the church and the media, muster a lot of courage to deliver to the people, to deliver to our audiences, and for the church to deliver to its folks.
Kanisa hilo pia limetaka kuwepo uwiano na ushirikiano baina ya wanasiasa, hasa rais na makamu wake, kwa ajili ya umoja wa nchi.
Lord, you keep our country focused and united.
Kwingineko ni kwamba baraza la makanisa nchini NCCK limewataka wanasiasa na wananchi kwa jumla kuwa mabalozi wa amani katika wakati huu wa siasa za uchaguzi mkuu. Huku kanisa la Kikatoliki likitaka uadilifu katika uongozi wa nchi, limewasihi wanasiasa kujiepusha na utamaduni wa kuwadanganya umma. Martin Mwangi, NTV, katika kaunti ya Nairobi.